Je, ni lini barabara kutoka Kibaoni, Kasansa, Muze, Ilemba, Kilyamatundu hadi Mlowa itajengwa kwa kiwango cha lami? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Naibu Waziri Godfrey Kasekenya anakwenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Kibaoni hadi Mlowo ni barabara ya mkoa yenye jumla ya urefu wa kilomita 363 na inaunganisha mikoa ya Katavi, Rukwa na Songwe. Barabara hii inapita katika bonde la Ziwa Rukwa ambalo ni maarufu kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara pamoja na uvuvi, na hivyo kuwa kichocheo kikubwa cha kiuchumi katika mikoa ya Rukwa, Katavi na Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii, serikali ilianza mipango ya kuijenga kwa kuanza na ujenzi wa daraja la Momba ambalo lilikuwa kikwazo kikubwa cha mawasiliano kati ya mikoa hii mitatu ya Rukwa, Katavi na Songwe ambao umekamilika. Ili kukamilisha ujenzi wa barabara yote kwa kiwango cha lami kuanzia Kibaoni hadi Mlowo ambayo ni kilomita 363, serikali ipo katika hatua ya awali ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, ambapo kazi inaendelea kwa sehemu ya Kibaoni Majimoto yenye urefu wa kilomita 27 iliyopo mkoani Katavi na sehemu ya Muze Kilyamatundu yenye urefu wa kilomita 141 iliyopo mkoa wa Rukwa. Kwa upande wa mkoa wa Songwe, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa sehemu ya Mlowo Kamsamba yenye urefu wa kilomita 131.1 imekamilika na serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kukamilika kwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, serikali itaanza ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa nipende kuipongeza na kuishukuru serikali kwa kutujengea hilo daraja lililogharimia zaidi ya bilioni 17. Tunashukuru sana. Lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni serikali sasa ina mpango gani wa kutujengea hata basi kuitengeneza hiyo barabara hata kwa kiwango cha changalawe ili wananchi waweze kupita katika barabara hiyo. Lakini swali la pili, ninaomba sasa commitment ya serikali kwa sababu barabara hiyo ni muhimu sana kwa uchumi wa mkoa wa Rukwa, Katavi na Songwe. Ni lini sasa serikali itaanza ujenzi wa barabara hiyo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ni kweli kwa mwaka jana na mwaka huu ilikuwa imeharibika sana, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hivi ninavyoongea madaraja yote yameshajengwa, bado madaraja mawili ambayo mkandarasi anakamilisha, na kwa sasa barabara hii inapitika vizuri kwa kiwango cha changalawe. Na kama mheshimiwa kwenye swali lake la pili, lini tutaanza ujenzi, kama nilivyojibu katika jibu langu la msingi, barabara hii tunatambua umuhimu wake, ndio maana tayari tumeshakamilisha usanifu wa kina kwenye kilomita zote na bado kilomita 27 ambazo wako tayari wanafanyia usanifu ili barabara yote ikamilike kwa usanifu. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, ndipo ujenzi kwa kiwango cha lami utaanza. Lakini pia kama kwa niaba ya wizara nimshukuru kwamba Ameipongeza serikali kwa kujenga daraja la Momba ambalo lilikuwa ni kikwazo kikubwa, na ndio hiyo azima ya serikali, na sasa mizigo yote kutoka Rukwa inapita daraja la Momba kwenda Mlowo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.